Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanadada Anjella siku ya leo amezungumzo kubwa sana mitandaoni baada tu ya kuzungumza kuhusiana na ukaribu wake na msanii Zuchu. Tunafahamu kuna kile kipindi msanii Zuchu aliamua kumnunulia Anjella zawadi ya gari, na baada ya kumnunulia Anjella zawadi ya gari, Anjella alipokea kwa furaha sana, na tukaona ni kwa namna gani waliweza kuwa na ukaribu wa hali ya juu, na kuanzia hapo tukawa tunaona Zuchu mara kwa mara anawasiliana na Anjella. Lakini kwa sasa hivi tunamuona mwanadada Anjella ameamua kuhamisha sanaa yake ya uimbaji katika Injili. Yani sasa hivi Anjella anaimba nyimbo za Injili au nyimbo za gospel, yani kiufupi amehama kabisa katika nyimbo za Bongo Flava. Na ukimuuliza sababu, anakuambia Mungu wake ameweza kumfanyia mambo mengi sana makubwa, hivyo basi hatamani tena kuendelea kuimba Bongo Flava. Yeye kitu ambacho anatamani ni kuendelea kumtumikia Mungu wake. Lakini pia Anjella kazi yake kubwa ambayo inamweka mjini kwa sasa hivi ni ya udalali. Anjella ni dalali wa nyumba, vyumba pamoja na viwanja na inaonekana wazi hiyo kazi imempenda sana kwa sababu amenenepa kwa asilimia kubwa sana. Lakini kuna jambo ambalo Anjella ameamua kulizungumza hapa iwe funzo kwa wasanii wengine ambao wapo katika lebo. Anjella alikuwa katika lebo ya msanii Harmonize, katika lebo ya Konde Gang, na alikuwa ni msanii wa kike pekee ambaye yupo katika hiyo record label. Anjella anakuambia msanii Harmonize alikuwa anamdekeza sana. Yani yeye kwa sababu tu alikuwa msanii wa kike hapo katika lebo, yani chochote ambacho alikuwa anamwambia Harmonize kwamba nataka iwe hivi, nataka ifanyike hivi, basi Harmonize anawasiliana na management, anawaambia kabisa msikilizeni huyu mrembo, maelekezo yake mumfanyie hivyo hivyo namna ambavyo anataka. Yani kiufupi Harmonize alikuwa anamdekeza, anamchukulia huyu ni mtoto wa kike, lakini pia anachukulia kabisa huyu ni mtoto wa kike ambaye kwa sasa hivi anapambania ndoto zake. Anjella anakuambia wameishi vizuri sana na msanii Harmonize, lakini baadaye akaja akatafutwa na msanii Zuchu. Zuchu alianza kumtafuta Anjella, na baada ya kumtafuta Anjella, Zuchu akawa anamuapproach Anjella atoke katika record label ya Konde Gang ahamie katika record label ya WCB Wasafi. Sasa Anjella anakuambia ilimchukua muda kidogo kufikiria hilo swala. Baadaye Zuchu akamuita akamwambia, basi bosi wangu amenipatia gari niweze kukupatia, ili mradi tu Anjella aondoke katika record label ya Konde Gang. Baadaye Anjella akamfuata bosi wake Harmonize na kumwambia natamani niondoke katika record label niende nikajitafute kwingine kwa sababu bado sijaona kama malengo yangu yanaweza akatimia. Harmonize unaambiwa alikasirika. Anjella anakuambia Harmonize kipindi hicho alikuwa anamtegemea sana katika sanaa yake ya muziki, katika ile record label yake. Sasa alipopata taarifa kwamba anataka kuondoka, ni kama vile ilikuwa pigo kwake. Angepata wapi tena msanii wa kike ambaye angeziba pengo la Anjella kwa kile kipindi? Na tunaweza kusema mpaka sasa hivi Harmonize hajapata msanii wa kike ambaye angeweza au ataweza kuziba lile pengo la msanii Anjella ambapo tangu aondoke katika record label ya Konde Gang. Sasa Anjella anakuambia baadaye Zuchu akampatia gari, akamwambia Diamond amekununulia hilo gari ili mradi tu uweze kukubali proposal yetu. Baadaye kweli Anjella akatoka katika record label ya Konde Gang, lakini baada ya kutoka katika record label ya Konde Gang anakuambia anamtafuta Zuchu ampati. Zuchu hapatikani kwenye simu. Zuchu amemblock Anjella. Anjella anakuambia sasa akajiuliza, hao watu wameniambia nitoke katika record label, nimetoka na sasa hivi sidaiani kitu chochote na msanii Harmonize, lakini nawatafuta kama hivi wananizibia vioo tena. Kumbe Anjella anakuambia akaja kugundua kitu kimoja kwamba hizi lebo huaga zina ushindani mkubwa sana. Kuna visa vingi sana vinafanyika katika lebo. Sasa usipokuwa makini, wewe ambaye upo katika lebo ukaondolewa katika lebo yako kwa mtu kukuahidi kwamba ataweza kukuingiza katika lebo yake, basi ni kitu ambacho kitakuharibia moja kwa moja, na ndicho kitu ambacho kilimharibia mwanadada Anjella mpaka leo hii ameamua maisha yake yahamishie katika muziki wa gospel. Sio jambo li rahisi rahisi. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.